Hata Hasani mimi ni mwanangu wa kumzaa.
Hamna.
Nani Husna ni mwanangu wa kumzaa.
Hamna hata kidogo.
Huyo Latifa ni mwanangu.
Hata kidogo.
Sasa kwa nini waniweke leo juu na sina undugu nao?
Ila ni rafiki yako.
Wewe hamna vya hivyo. Yaani nife kwa ajili ya rafiki. We.
Tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali bwana. Tuko na mama yetu hapa. Eh? Mama Salama.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Wa afya.
Shwari?
Shwari.
Nakuona bwana.
Tunaonana.
Leo bichi ya rangi nyingine bwana. Ah, ile vipi?
Ndo habari ya mjini hiyo.
Ile vipi? Au ndo Tifa karibu haribu?
Walisema nywele kazi imeungua, nimebadilisha.
Ah, ulisema kazi imeungua. Sasa hizi watasema kazi imemwagiwa damu.
Hatajua wenye babu nishawachoka ukisikiza walimwengu ambao utajikondesha.
Eh, kwa kweli. Ah, tuachane na walimwengu bwana. Sasa tumeona asubuhi asubuhi bwana unamfukuza bwana udugu wako bwana Tifa.
Usichokijua mimi bwana siwezi kuwekwa roho juu.
Eh. Mm. Mm.
Au kila siku ninavologwa kwa ajili ya watu.
Mm.
Sio, unaelewa?
Yes.
Kila mlogo wangu unahusiana na watu.
Mm. Watu tu.
Sijawahi kulogwa eti kuhusiana na mimi mwenyewe binafsi.
Mm.
Hata siku hii nililogwa kwa ajili ya mwanangu mwenyewe Salama, kama unakumbukumbu na kuvutia picha hizo picha za kulogwa.
Moja. Mm. Yes, nakumbuka mimi, nakumbuka.
Nililogwa sio nilimsaidiaga nani, maana nishawasaidia wengi mpaka wengine nimewasahau.
Mm.
Nililogwa maana nimemsaidia huyu Latifa naye ashanifanya hadi nikalogwa.
Mm.
Mara ya mwisho kwenye harusi ya Mama Hadija tukagandishwa mpaka ukumbini.
Mm.
Huna uchai huna nini afu unagandishwa. Unasema kuchambia uchai hamna.
Yes. Yes, I remember. Nakumbuka namaanisha.
Haya, saa hizi ninavyokuambia Mama Hasani mimi ananitishia yani vibaya mno.
Mm. Mm.
Na kuna kuelekea unaelekea mwezi pia wa Ramadhani.
Mm.
Huwezi pia kuwasumbua waganga wa watu.
Mm.
Watu wanaingia kwenye mifungo.
Mm.
Hapa nakwambia naumwa na wiki sijui ya ngapi.
Mm.
Ni kutetemeka tu. Afu naumwa ugonjwa wa kutetemeka.
Mm.
Vimafua kwa mbali, mtetemeko na utolea wapi ule. Ikifika saa 1 mimi nipo kama njiwa.
Mm.
Yaani natafuta koti langu, sijui ni nini hivyo.
Mm.
Kwa nini niishi hivyo? Kwa ajili ya kuwafaidisha watu.
Ah,
Hata Hasani mimi ni mwanangu wa kumzaa.
hamna.
Nani Husna ni mwanangu wa kumzaa.
Hamna hata kidogo.
Huyo Latifa ni mwanangu.
Hata kidogo.
Sasa kwa nini waniweke leo juu na sina undugu nao?
Ila ni rafiki yako.
Wewe hamna vya hivyo. Yaani nife kwa ajili ya rafiki. We.
Unajua kinachonishangaza ni nini? Wewe ulisema hizi mishe za kwa washirikina unazijua vizuri. Yaani mtu ulisema mtu akilogea huo unalogea wa huku.
Nazijua ndio. Sasa
Akija wa nyuma nyuma unakuja wa kupuliza. Sasa shida nini?
huu mwezi wa Shabani, Waislamu wananielewa. Mwezi wa Shabani huu tunatubu ili tufunge.
Ah. Ah. Okay. Kwa sababu ya mwezi wa Shabani ndio unataka hauna mrogo, unatulia, tuna salenda mambo yote kabisa.
Hauna mrogo huu. Huu unatulia. Unamuomba Mwenyezi Mungu akukusuru na yote uliyoyafanya nyuma, uanze mwezi ukiwa msafi.
Mm. Eh.
Hata kama usifunge basi uwe msafi.
Oh. Eh. Ah. Ah. Sawa sawa. Nakuelewa vizuri. Nimeona sasa moja kati ya jambo ambalo linaonekana kuleta ukakasi kwa Tifa ni kwamba yeye hana uwezo wa kumkamata Mama Hassan.
Yaani namwambiaje kwanza naye amenichosha.
Mm.
Mama Sani yupo.
Mm.
Hata kama anatoka asubuhi, lakini kuna muda anafanyaje?
Mm.
Kwa sababu mimi hapa kwangu niweze kusema ni barabarani, ni njia kuu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo anapita sana.
Mm.
Sasa akiniambia hayupo ndo ananishangaza, ndio maana namwambia au ukifika wewe anatoweka. Ana hiyo kazi anayojifanya anafanya kazi.
Inavyosemekana yule
Saa 3 si saa 4 tu au saa 5 utamuona huyo na uniform yake ile ya kazini.
Asharudi. Mm.
Dela lekundu, pochi nyekundu, viatu vyekundu.
Eh.
Ndio sare ya kazini kwao.
Ndio sare ya
Ya kazini. Watu wanavaa sketi nyeusi, mashati meupe, wao wanavaa full red. Sasa ndio ujiulize ni kazi ya ufilmason,
yaani viatu vyekundu.
pochi nyekundu, nguo nyekundu.
Mm. Mm. Viatu
Kwa hiyo naelewa kuna kazi za design hiyo. Kila siku ndo nguo zake anapita ndo uniform sijui.
itakuwa kazi ya kifrimea hiyo.
Na mimi ninaona.
Okay. Na sikia yule mama bwana anayeyuka bwana, haonekani, ndio maana Latifa anashindwa kumkamata. Kuna ukweli hapo?
Nakwambiaje?
Mm.
Yule ni kigagula.
Mm.
Mshanielewa vizuri?
Yeah, nakuelewa.
Ila mimi nataka nikamuonyeshe Latifa kwamba yule mama yupo.
Ah, kwa hiyo utaenda kumkamata mwenyewe.
Namkamata hivi vipi?
Mm.
Yaani mimi naenda pale mimi nagonga, Latifa akae pembeni.
Mm. Eh.
Na anatoka na atakuwepo.
Mm.
Sasa shida yake si amuone tu.
Mm. Ah, Mama Salama, japokuwa kuna muda unataka kutuaminisha, lakini kuna muda imani inatupotea yani.
Kivipi?
Kwenye masuala kama haya, mimi nilidhani masuala kama haya utakuwa bega kwa bega kuhakikisha unapambana wewe kama wewe kwenda kumsaidia huyu.
Nishawapa kampani sana.
Mm.
Nishawasevu sana.
Mm.
Sasa kuna sana na wasevu, baadaye mimi ndo nateseka.
Mm. Ah,
Si unanielewa?
Anasema tatizo ni hela, ndio maana unashindwa kumsaidia yani.
Na mambo mengi.
Na tatizo kweli ni hela.
Ni hela, nina majukumu mengi mwenyewe binafsi.
Kwa mfano labda kama shilingi ngapi tu hivi inahitajika labda.
Huwezi kuzipangia hela shilingi ngapi wakati hujajua utalogwa staili gani. Yaani tatizo ukishakuwa na vichenchi, wewe una uwezo wa kujitibu. Sasa hujajua unalogwaje, utaanza kutaja hela shilingi ngapi? Ukiwa mlogo wa 500,000.
Yani nyewe mnachogopa ni kwamba mnaweza mkaenda afu akawapiga juju.
Kuenda kunipiga juju live hivi mimi Masani haniwezi.
Ushapigwaga mbona?
Sijakataa mambo kuzidiana kwa sababu yule ni mchawi. Nishawaelewesha, yule ni mchawi. Mimi ni mshirikina. Umeona utofauti wetu?
Mtu wa shirka, shirka.
Alafu yule yeye kombola anakuamilishika mwenyewe mkononi anakupiga nalo. Mimi mpaka nikatafute watu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi na yeye tayari kuna utofauti.
Yes. Mkubwa sana. Lakini unatuambia saizi ni mwezi bwana, mwezi wa nani, wa Shabani. Sasa huu mwezi wa Shabani, kwa nini haya mambo msiamue kuyaacha yote kabisa? Msiyarudie tena yani.
Wewe hamna vya hivyo. Yaani unaloga usirudie, wewe unaweza.
Yaani msirudie kabisa yani, afu tubaki upande wa pili.
Sasa yani niendelee kulogwa eti nisirudie haya mambo? Wewe siwezi.
Shida ni nini uwezi?
Siwezi tu jamani, kwani shida nini vipi? Yaani ndo protocol yangu.
Ndio protocol yako. Unajua mimi umeniacha kidogo, sijaenda shule bwana Masalama. Samahani, sielewi protocol ni nini maana yake.
Ndio hiyo hiyo protocol.
Yaani ndio nini
Unajua kuna saa Kiingereza kinatoka tu chenyewe official.
eh?
Alafu unakuja tu una slang, alafu hujui hata kimetokea wapi. Haya nimeitoa wapi hiyo protocol?
Mambo ya kiprotokali. Sasa si hata kamana utakuwa unakajua kidogo bwana.
Najulia wapi, labda nikasome kwenye simu. Simu yenyewe imezima.
Fa mchezo ni? Famasiani.
Oh, hatari.
Da. Mama Salama bwana, mimi unaniacha hoi sana, unaniacha hoi.
Kwa nini?
Okay. Tutarajie nini sasa mara baada ya wewe ku
Ataenda, atamuona huyu mama Hasani wake anayesema yeye hamuoni.
Na akishamuona tutarajie nini sasa kati yako wewe na Latifa, mahusiano yenu wewe na Latifa?
Hapo hamna mahusiano wewe. Mahusiano anatakiwa afanye na familia yake na ukoo wake. Ehe, ana mama yake yule, ana baba yake yule, ana wazazi wake yule.
Ameshaahidi atafanya hivyo. Ameshaahidi atafanya.
Kwa nini asirudi kwenye familia yao wakamsaidia?
Atarudi, watamsaidia. Tutarajie nini mara baada ya kusaidiwa kati yako wewe na yeye, mahusiano yenu?
Hamna matarajio tu, saizi ni salamu tu hapo, maisha mengine yaendelee.
Kwamba mshabwagana mazima.
Kwa nini nilogwe? Wewe kaka unang'ang'ania nini?
Wewe si fundi kwamba umesalenda umenyosha mikono juu, huwezi.
Wewe hujanielewa.
Mimi nakuelewa.
Nilogwe kwa sababu yangu mwenyewe, nisilogwe kwa sababu ya watu.
Wewe ni fundi. Unaweza, na ulituambia wewe mzee wa kunyunyiza kama nani?
Sawa.
Kama Sako. Kumbe unakumbuka. Sasa shida ni nini? Unachokiogopa wewe ni nini?
Sasa wewe, hebu usinichoshe. Nimeshakueleza sababu. Nataka wachawi waje waniloge kwa sababu zangu binafsi. Nisilogwe kwa kushadadia vitu vya watu. Si unanielewa? Kushadadia mambo ya Husna, kushadadia mambo ya huyo nani sijui Hasani, kushadadia mambo sijui ya nani. Kuna wachawi kibao kwenye huu mtaa wetu.